Na ule mstari wa 26 tutakwenda kusoma pamoja. Anasema hapakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yao, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hapa Bwana anaongea na wewe, maana alishamwambia mtumishi wake ya kwamba leo Jumapili hii ya leo sasa ni kuvunja mshikio wa utasa na kuharibu baraka za mimba. Kuvunja mshikio wa utasa na kuharibu baraka za mimba. Wewe ni aina gani ya mimba ambayo imeharibiwa kwako? Nini kimeharibika? Ile baraka ambayo Mungu alikubariki kwayo